Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.
So welcome guys to yet another episode of 28 Lifebeat Podcast. And yo, today we have a guest. Anyways, I'll be your host, Njeri.
Name is Cash 98 ama Karanja.
Ngori. Ningesema Kang'ethe.
Yeah, acha ndio Kang'ethe. Acha na una Kang'ethe.
Ni Chief Prince hapa. Chief.
Mbona introduction yako ina bwingi hivyo?
Si ni jina moja tu. Unasema jina moja ukiendanga.
Tafuta jina.
Kistonga.
Lakini sinawaambia last time nilikuwa hapa sikuwa na ndevu. Kiona zimekuwa mbili.
Amemea ndevu guys, ni tuwili.
Ni mbili.
Hajashikana tuko na gap.
Kuna haikuwa tufikishana hapo.
Hakuna kitu ka achievement ka ndevu.
Eh?
Like unaona nashangaa madem mkifikiria mnashikanga nini juu.
Ai.
Si tukifikiria like lazima tukue hapa. Nyinyi mkifikiria mnashikanga.
Si ni manywele tu zimemea kwa uso.
Mnafikirianga hiyo ni achievement.
Manywele.
As long as wewe hauna huko unafikiri ukifikiria unashikanga wapi?
Nashikanga ima nini ya lobe.
So yeah, for wanaume inakwanga something to brag about.
Hapa. Una
Acha kuniweka nje ya topic yenu manze. Welcome today, topic itakuwa kali.
Hangore.
Vibe na sisi hadi mwisho.
Na hiyo tabia ya kupeana majina si za ukweli. Chief Prince, tunataka tujue jina yako ya ukweli.
Hiyo ni jina yangu nilizaliwa na.
Hakuna.
Jina iko kwa certificate.
Nikianza sema jina yake ya ukweli hapa, tunapoteza hadi views.
Mi nimesema Karanja.
Njeri, unanijua?
Mimi nakujua.
Si tumepata na wewe hapa?
Mi nimesema Karanja, huyu ni Njeri.
Nimerukwa guys.
Peana yako. Tumeanza vizuri.
Mimi naitwa Njeri.
Karanja, Njeri, wewe.
Unajua kuna majina ingine, kuna majina ingine ni ya mzazi.
Ni Mkisii, mkae kujua hivyo.
Utaweka ile stuff ya ti ile ya kusensa akisema jina.
Titi.
Yeah, ukiniita by the way naitwa Joshua.
Ai, hatutaki ya kizungu.
Oh, yangu ya ushago.
Ya Kikisii.
Cha kuambia mgeni mimi Kisii. Aya, ukiniita Joshua, naweza niita Mentor.
Ai, mko na majina za Biblia lakini tabia ndo tunashangaa.
Acha
Pia shetani alikuwa kwa Biblia.
Joshua mwenyewe akiweza kuja kuangalie, ai, anashangaa bro.
tabia iendani na jina.
Bana.
Kama huyu Patience aje?
Si unajua huyu hata ni mtoto wa pastor huyu. Lakini ukiangalia vitu anafanya hapa campus, sijasema ni mbaya.
Udem sasa sijui mbona tunamwita Patience juu udem ukasirika the smallest things.
Bana.
Like nimemwambia tupatane hapo nje. Do you know within 2 minutes dem amejam ati mimi nimeenda kama hatutakugojea. Si tulikuwa tushaenda.
Alikuwa ashajam.
Unajua nini? Mi sikasirikangi ni eti tukiagree ni 11:30. Mbona ukuje 11:31? Kwani simu yako watch inasoma?
Lakini hata wewe tukiagree ni 11 unafaa kuwa unatupea hiyo leeway ya around 20 minutes hapo. Juu hata unajua 11:30 na
Mkenya ni Mkenya, plus 20 minus 20.
hiyo na haiwezi.
Me, I don't work with Kenyan time.
Hiyo ndio kwani wewe ni
No. You shall remain poor.
But I'm broke, but not poor.
Poor. Hiyo mindset ya 11:30, 11:35 hiyo ni poor.
Ai, mwanaume ni saa, lazima ukae ukiangalia masaa.
Ona.
Bana.
I'm gonna watch it.
Bedhe, au uko serious, wewe uko serious na life.
Guys, congratulations. Wako na watch. Guys.
Udem yuko serious na life, mbona una saa?
Kwa serious, unakosa aje watch? Ona vitu anafaa. Anafaa, eti anafaa. Anafaa.
Hawa ni wale wasio high school motivational speaker anakam anawaambia plan your time.
Well.
Amka
Anaandika timetable mpya.
mpaka na buy watch. Anaset alarm. Ni wale wase walikuwa tusetia alarm class. Amesoma for 30 minutes, alarm ina ring, anazima, ana switch to biology.
Unaanza kuji evaluate.
Ati what have I learned?
What have I learned? I saw na bado utaibia.
Like high school was the biggest scam because
Hey. Ati was, still is.
but it still is.
Still is.
That system is rigged by the way now.
Guy. Hey.
Wanafaa wa review your system.
Bana.
Juu hakuna vile shule inalipa more than 100,000. Mtu akuje awape advice vile mtaamka, personal timetable yako uiset. Alafu unajua the funny thing is hiyo kitu ilikuwa na psych for around 2 days. Hata 2 days ni mingi.
MBR, hiyo ndio siku MBR inashikanga peke yake.
Like hiyo time umejituma
Hadi teacher on duties wenyewe wanachokanga.
alafu kuna wale walikuwa na overdo, ashaandika motivational quotes kwa locker ati I can do it, the sky is the limit.
Chana motivation.
Bas.
Timetable kwa loka.
Eri wa timetable anakaa mtu ametuandikia the sky is the limit kwa locker.
Kama hujaitumia Philippians 4:13. Kama hujawahi.
Na alafu unaifuatilia wiki moja ikisha back default.
Ni time hata unaosha class kusomesha locker unaona aki wale ni mimi sisomi. Mtu ameandika the sky is the limit. Mimi nafanya nini hii shule walai? Au nasa walikuwa kupea pressure. Unaingia class
Sisi high school nimesoma, tukiwa form 4, kuna hii part tunaambiwa unapewa ka booklet, okay, si booklet, ni ka pamphlet, sema tu ni ka brochure kadogo. You're supposed to write dream unataka kuwa, kama ni kuna watu walikuwa wanataka kuwa, people had be dreams. Kama unataka kuwa pilot unaandika hapo.
Target yako ni A.
Hiyo ya pilot nayo. Ai ai ai.
Pilot I think ni ya watoto wa primary.
Ah, pilot tulikuwa wengi.
Kifika high school.
Sikia, pilot ilikuwa uko pre-unit.
High school.
I want to be a pilot.
Ukishaona ndege, uone ndege you fly. Sisi wote tunataka kuwa pilot.
Ah, nata bana eh.
Tukishaona
Mlikuwa mnatoka nje kusema ndege, ndege ikipita na ni class time.
unaambia mama yangu, mama, unaona hiyo?
Eh.
Give me some years.
Nitaendesha,
Siku moja nitakuwa huko ndani.
Alafu tena ati nitakukujia mpaka hapa kwa nyumba.
nitaendesha.
Na haki hata mnajua kwenye mnaisha hapo, hata ndege, hata helicopter.
I won't lie, mimi nilikuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa DJ.
Mbona of all the things DJ
Na si kwa hisia vibaya, juu rafiki yangu alikuwa anataka kuwa msee wa kubeba mkokoteni.
Na
na anasema in public.
Na
nini ilikuwa inakubamba kuwa DJ?
hiyo.
Hao ndo watu mnataka kuoa guys. Mko na bambo na career,
Wewe ni bibi ya mtu
Ah,
the whole thing ya career kitu nambamba ni hiyo chiki
sasa.
I swear,
chiki chiki.
Lakini
hadi wa leo I can just go kwenda kwa our dancers, Swift dancers, juu ya DJ.
Hao ndo tunataka kuoa sasa.
Ah, umse ako lit.
Hao ni watu wataenda kwa mmeenda na yeye klabu.
Hey, big up to that DJ anaitwa Skype.
Hao
Skype.
We, ngori. Oh, mse ako na mix noma.
Oh. Ni best ya director.
one thing nimelearn, umse
Walai.
Walai sana.
hao ni wenye mnaenda wao klabu.
Hey, oh, mtu ni bamba.
Eh?
I swear nilikuwa na stress. Heri nitoke diaspora hadi shule.
Sasa
LH inakwanga 17. Nione tu nisikie.
nini ili happen ukienda mbele sasa? Mbona wewe si DJ?
Sasa nilifika class 7.
What happened?
My father is like, ni all along.
So hiyo ya DJ ilikuwa kutoka kwa mdogo hadi ukafika class 7.
DJ, nishaikuwa DJ, nishaikuwa musician, nishaikuwa na
Like ushaiguza hiyo deck, ushaikuwa the closest umekuwa kuwa DJ ni wapi? Ushaiguza hiyo deck?
desire.
Kwa akili tu.
Iko tu kwa akili.
Hata hujai download hiyo app ya virtual DJ
Na kuisikia
Bana.
ujaribu.
nishawahi.
Hiyo app ichota mtu by the way, unaona hiyo app ukiweza kuwa nayo kwa simu.
Nimewahi. Inakuchocha, unaweza fanya chaka cha wa
Msee mix hata unapelekea beshte na alafu mabeshte mabeshte nao there are no hakunanga wase wabaya kama beshte.
mpaka una record. Ikaange kwa simu unasikiza your good works.
Msee anaweza kuchocha akwambia hebu nisikie hiyo mix, anasikiza.
Ni kali.
Ni kali na ngori. Uko na feature wewe, unaona wewe? Endelea hivi msee.
Ukiendelea hivi tunaomoka usikii, tunatoka block.
Ah.
Na usinisahau ukiomoka by the way, usinisahau nilikuwa na wewe, lakini anajua hiyo stuff ni trash, but wanakuwa fiti.
I know, I know.
Ni kama vile ukienda ku approach them kwa mbogi vile inakuchocha.
Cause that was back in high school nikiwa funky. Mnachona like madem wako kama madem wanne hapo na nyinyi mko maboi wanne. So kuna obvious kuna wale mademu wameiva wawili na nyinyi wote mnataka kuendea mademu wawili. So mkienda hapo
Bana.
You have to split them at some point.
kuna collision, mnaenda hapo nyinyi wote mmeshasalimia wawili ati hi hi.
Bana.
So mnaanza kujipea shughuli. Obvious dem na hata demo mrembo atachukua boy yako interested naye, but sasa event ikishaisha,
Najua we are relate. We are relate.
Ah, unajua mimi nilikuwa spiritual leader nikiwa high school. Lakini
Unaona?
hao ndo walikuwa hypocrites, the worst of the worst.
ni sawa. Ah, ah.
Hawa watu walikuwa hypocrites vibaya sana.
Ni sawa, lakini tukiwa high school
Haki no.
Juu tukiwa funky wanasema ati speaker ya CU haizi sikiza
tulikuwa wazuri.
Haiwezi enda enta.
dancehall.
Hiyo ni kitu ilikuwa ina happen.
Mbona?
Ni kitu inafaa.
Ni.
Kitu holy ni kitu holy.
Hiyo ni electronic device.
It is, you know one thing about these speakers, they are consecrated for the works of the Lord.
Yeah, na inafaa hivyo.
So the moment you want to use it for other things, ni kama mnazidefile.
Kazi ya speaker imetengenezwa itoe
Acha nikwambie.
Ni sawa.
wimbo. Haimachi ni wimbo gani?
But it is already
Lakini
Haimachi ni wimbo gani?
dedicated.
bas kuna kitu inafaa iko
Iko dedicated already.
Your body is dedicated to the Holy Spirit. Nyinyi, so right now body zenu ziko dedicated to the Holy Spirit.
Unajua ni kama kusema ulikuwa umesema sisi ni hypocrites.
Kweli uongo?
Ni kama kusema mtoto wa pastor anafaa kuwa mzuri.
Unafaa nayo, unafaa.
Ah, mbona?
Afurahishe society.
But that's the good.
Asaibishe wazazi.
Cause ukiwa mtoto wa pastor, there's so many, you have a lot of kama mimi, for example, like my dad, big up to my dad by the way, ni chairman wa kwaya mbili.
Expectations.
That's the worst part, cause ujue kwaya iko na more than 50 members. So ukiwa kwa barabara, watu wakiniona wanajua ndio mtoto wa chairman, ndio mtoto wa moderator.
Bas ndio
So I can't do anything.
Moderator.
Wanaitwa moderator. It's a church yetu waitwi chairman, moderators. So nikiwa kwa barabara I have to carry myself with dignity and respect such that wase wakiniona like tena unajua ni ile unasalimiwa na kila mtu. Ile nimetembea na beshte yangu wa mama, sasa poa, Karanja sasa poa,
Bwana asifiwe. We, hakuna cha sasa.
tumsifu Yesu Kristu, ako wapi daddy?
We.
Alafu unajua
milele na milele daima.
Ako aje?
alafu those guys wanaona ni kama tujaona na wazazi, so like ako wapi daddy? Ako sawa, hebu msalimie na mama, mnaendelea aje? Tuko like it was just last Sunday tulikuwa na nyila.
Mi hadi sijui mbona mnaongea, mi ndo nikianza kuongea hapa.
Lakini mi nataka kujua hiyo dream yako ilienda aje after umefika class 7.
Dream ya kuwa pilot na DJ.
DJ, DJ.
DJ,
Aki, nimefika class 7, my father is like, sasa ameona nimeanza kuwa serious, nimeanza kuwa mkubwa. So he's like, anataka kujua what I want to do with my life. Nataka kuwa DJ, I be having gigs.
if I was a father ningekuwa disappointed ukiniambia
He was. And then he like, mimi nakusomesha ukuwe DJ.
Okay, you can do that as part time, but find something else. Niko like, kwani
Useful.
Hata hiyo nyingine mimi sikusomesha basi. Mbona unataka kuwa DJ? Wewe si maliza tu primary uingie nini?
By the way, DJ ni course unaweza pursue campus.
Campus uongo, hakuna.
Wapi? Under which nini?
Course gani?
Course gani?
Bachelor of
DJ.
DJ is short for? Kwanza DJ is short for?
Huyu anafaa tuambie juu ilikuwa dream yake.
Hebu tuambie DJ is short for?
Disc jockey.
Ai, umeambiwa
Guys.
Ah.
hakuna.
Ah, nilikuwa najua.
Ai.
Ai. Kwani the first question babangu aliniuliza ni hiyo.
Hey, this
Ukiwa class 7.
Sasa mimi niko like naanza kutafuta naweza kuwa nini.
Haya.
Who wants to become a teacher? Ati mimi siwezi kuwa mwalimu. I swear I was one of those kids. Mimi nitakuwa Mbona mlikuwa mnakataa kuwa walimu na basically nyote ni walimu?
by the mbona tulikuwa tunatoka kazi yao? We used to see kama by the way hapa watu wote ni walimu by the way. Big up to all teachers. We have a lot on our hands.
Mimi si mwalimu. Mimi si mwalimu.
Sisi ndio
Ni wa English.
Mi
English literature.
huyu kijana atakufunzia mtoto, hebu chunga.
Lakini Mkisii
lakini asikuwe msichana.
Najua as teachers we have a lot of responsibility.
tamfunza tabia mbaya.
For example,
Kufunza mtoto kuandika jina.
tutapatana na mtoto wako,
Haya, umeanza.
Ngori.
kusema ukweli, oh, the future doctors, for example, those who are watching this, your kids want to be doctors and pilots.
They'll pass through our hands.
Lazima watakupita nini, they'll pass in our hands, lazima sisi tutawamold and whatever we tell them is true, they will believe it's true.
Lazima nitamfunza. Eh?
Yeah.
Nikiwaambia Yesu alitembea juu ya maji, ataamini hivyo.
Najua the fact that utakuwa mwalimu
Ah, oh, sijali.
Anja, mi
na shit will happen to you
Oh, sijali.
kitu inanibamba kuwa mwalimu ni tumeingia kwa CBC.
Eh.
CBC ni kuambia watoto leta mayai. Leta mayai.
My sister ameitishwa. Alafu funny thing,
Leta kuku.
Leta hiyo ya kuku kwanza.
si tuko na duka. Si tuko na duka. So huyo mwalimu according anajua
Okay. Na project za kupika chapati.
Bana, wanapika.
We
wanafunzi according to profession ya wazazi. So huyo mwalimu anajua sister yangu, mama yangu ako na duka. So namwambia, "Mary, sasa mama yako ako na duka, tuletee salad. Unajua bei ya salad ni pesa ngapi wewe?" Alafu anamuitisha lita.
Na ni free, ni masomo.
Mama yangu anamuuliza, "Salad lita, mnapika nini? Kuku salad lita inaenda wapi?" Those guys, CBC, okay, itatusaidia. Acha nisi complain, I'm heading there. Na by the way, parents, tukiitisha vitu, provide.
Mnaleta. Ndio maana tuko walimu.
mlete.
Provide, guys.
By the way, ni kama hatukuwa tuna benefit, lakini through CBC ni kama
Tukiitisha vitu, provide. Tukisikia
Eh bana, wazazi they are like, okay, first most of the hiyo nini wanafanyanga ni wazazi wanafanyanga. Jo, do you mean nafasi juu kutengeneza nini na niko nyumbani ati ni project tumepewa na mwalimu tufanyie nyumbani? Mzazi ako zile za naanza aje kununua misumari.
Bin bags. Oh, utatengeneza bin bags wewe? Utatengeneza trend bin bags?
Eh, bye.
Niulizie mimi nilienda,
Tumekesha chini na sister yangu, nimeanza kushona bin bag hapo, najiuliza mimi venye huko nje mimi ni gangster. Mtu akinipata ndani ya nyumba na kabagi hivi nikishona kiti imejaa mbosho.
Ni kadole.
nakwambia nilienda attachment
Venye zimekauka.
Hiyo nikizicheki hivi.
ya CBC. Nakwambia walimu ni sijui ni fisi ama ni watu wako njaa. Sasa si wanafunzi wameambiwa walete chapo. Sijui, si kuleta unga, walikuja wapike chapo, maandazi. Hapo ndio unapata walimu wamejaa kitchen. Hapo kwa nakwambia
Hiyo siku mwalimu hata si wa home science, wa hesabu ndo anakuja.
Unasikianga, "Hey, Mr. Mwangi, songe hapo. Songa hapo."
I'm just supporting. Good.
We are doing the Lord's work. Alafu
I know.
nyewe wali
unajua the good thing with CBC, oh, washaanza kunachariwa na career zao from saa hii.
Cooking skills top.
Watu kama sisi tukiwa high school, mi nikiingia form 1, I honestly, to be honest, sikuwajua kienda kufanya. Like my future career, nilikuwa na contemplate okay, mwalimu yuko in mind. Nilikuwa nataka kuwa either, kila mtu alikuwa anataka kuwa daktari, but hata mi by the way, I was into tech.
Software engineer.
I was very much into tech.
Mi nilikuwa ni hata mi nilikuwa software engineer.
Lakini trust me, ona
Physics ndio ikaamua watu wetu, watu walifanya KCSE 2023, you can attest vile KCSE ilitufanya.
Aki nilipata D physics.
Aki KC kai physics.
Nilipata D physics.
Hebu nataka tusisitize hiyo.
Do you know?
Alipata D physics.
Sikupata, sasa nilipata D, huyu ndo alipata D.
Yeye. Na hiyo rembo yote hii.
So mkimwangalia kwa barabara, know that ameplastariwa D kwa forehead.
Haupati bwana soon.
Aki mnaniharibia jina.
Ukiona akifanya English lit, si kupenda,
Haupati bwana soon.
Aki boyfriend yangu akisikia nilipata D ataniacha guys.
si kupenda guys. Si kupenda guys, 'cause
Naingia kwa relationship unaitishwa results.
inafaa kuwa hivyo, unafaa kuset standards. Hai, nakutaka, hebu nisukumie PDF ya results zako.
Ah.
Nani anafaa kushinda mwingine? Ni bwana ama bibi?
According to this, mimi siendi kazi na ni
Hey, akili tumieni ya bwana.
Nani anafaa kuwa juu? Bwana ama bibi?
IQ ya mwanaume inafaa kuwa juu.
bwana.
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 But no, si eti inafaa, ni eti okay.
Why?
Hakuna vile dem yako alipata A physics. So ikifika, sikia.
Hakuna mwanaume atatafuta demu mwerevu kumliko.
Sikia, dem alipata A physics.
Sasa nikuulize, do you consider we si tuko campus?
Boys, ati nitafute
Tena kuangalia resources za dem.
Ama dem ana
Itafika pale ataanza kubeba ujinga.
But I can ina depend, najua reasoning ya mtu ni very nini important.
Hii inafika time ya tumefika marriage. Hapa campus ni
Kwani what are you dating for?
Ujapata madharau.
Survival.
Unasema hapa campus itafika pale pa kuinstall snake lights. Umeenda anakuambia babe kufanya physics, soka nikuonyeshe. Hii inaitwa earth wire hii.
Sio ni madharau.
Hii anaenda kuchange, anakuambia wewe kazi yako toka nyumba ni kuchange bulb.
Okay, mimi kupata D si eti mimi ni mjinga physics.
We ni mjinga, we ni nini?
Ni eti kenye najua
We ni mjinga.
Au kumbuki?
ikuleta kwa exam.
Au kumbuki? Unakumbuka hii stuff? Hii ilikuwa current sijui.
Left ilikuwa left
Ah, wameanza hii ni gani
Oh,
rule.
sasa?
Wewe hata ukifanya physics ndio unaniingilia.
ilikuwanga, tulia.
Nilifanya physics na ilikuwa compulsory. Ni vile nilikushinda.
Nakumbuka Mr. Gadhongo alikuwa na kama vidole hivi. Tunashangaa mwalimu atuambia ni. Alafu unajua walimu wa physics walikuwa nakaa kama ameruka akili wote.
Bana.
Nywele inakaa big hivi, amevaa trouser nyingine baggy, shati ameuntuck.
Mliwahi kuwa na mwalimu wa physics mweupe? Mliwahi kuwa na mwalimu wa physics mweupe?
By the come to think of it, hakuna.
Hakuna.
Wote walikuwa nakaa tu ni kama they are insane.
Wangu kwanza ni Mkisii na najua anasikiza hii podcast. Ni Mkisii.
Mimi big up to Mr.
Alikuwa anaitwa Nyakundi, Mr. Nyakundi, shout out kwa wanaume amenipiga matako.
Mimi ai, ai, mlikuwa pigwa haga.
Ni mbaya.
Huyo akiwa duty.
I'm fine walai, madem hafai kupigwa haga.
Hakuwahi guza msichana ati mikono, ni mnakimbizwa na matako na ile kai, sitaisahau huyo Mkisii.
Mkono ni ya nini? Lakini heri hivyo viboko zimeisha kitambo.
Nimepata naye juzi hapa hivi.
Ai, mbona zimeisha na mimi watoto wenyewe nilikuwa nataka
Hapa municipality.
Sa hii ukipiga mtoto, mzazi anaweza kupeleka mbele.
Mbona zimeisha na mimi nilikuwa nataka
Mimi nilikuwa nataka revenge bana.
Ona ngoja.
Viboko nilipigwa nikiwa high school.
ile tabia.
Umekuwa mwalimu revenge.
Kwanza uko physics department hapo ujinga.
Wacha niende TP, wacha niende TP nikiwa si dhadia, niende high school. Wakosewa nipe duty ya asubuhi.
Oh guys, ni fresh up pia.
Oh, we ni fresher.
Watajua ji. Ah, guys, then chini. Ule anapenda kuchoma, mimi si fresh, achana Njeri.
We ni fresher. Bro, na nilikuwa nadhani we ni fourth year.
Achana Njeri, ule unapenda kuchoma.
So ujaenda attachment.
Ah, zi, mimi niko second year, nimeenda achana na udem. Udem we, ndio wache hizo.
Angechoma.
We, Njeri. Anyway, juu hata najua tu kuna cosmetics wangu wanaona hii.
For there is therefore no condemnation of those who are in Christ Jesus.
Lakini hakuna mtu angetamani kuwa mwalimu akiwa primary. Ni 2%.
Mi nilikuwa
Hakuna.
Ni wachache.
like, mi nilikuwa natamani chai ya staff room na mkate ya Blue Band.
Ni wachache.
But we are going to be getting that.
I know.
We're going to get, nakumbuka tukiwa high school tulikuwa perform heist zingine.
Siku hizi hawapikiwi hivyo.
Unajua ukiwa huku nje by the way, kuna
Wanapikiwa aje?
Siku hizi ni ugali na sukuma.
ai, inadepend na shule. Inadepend na shule.
Wa.
Ukienda some
Guy, shule nimesomea high school nakulanga githeri na nyama.
Walimu. Githeri.
nakumbuka day ya nyama mwalimu ameenda kuserve, akaomba wa teacher serve nyama.
Hiyo shule kwanza iko huku Kirinyaga inaitwa Mutira. He.
Utashikwa?
Mutiri iko, we,
Utabdakiwa.
Wananikujia mbona?
uko na lawyer?
Kuna lawyer.
Uko na lawyer?
Ha.
Uko na lawyer? Ha?
Mnikujia lakini mnakulanga githeri na nyama on Wednesdays.
Guys, mimi simjui. Mimi simjui. In case mbale Subaru itukujie, like tumemeet hapa.
Hata mimi simjui. Mimi director ndiye anamjua.
We have only met here today. Huyu dem simjui.
Ah.
The election is coming. Uko kadi?
Sina ID.
By the director,
Ogopa, umesikia amesema hana ID. So dem kipatana naye kwa barabara, by the way, we could get arrested. We could get arrested.
bana, 35
Miaka ni ngapi?
Sina ID.
Miaka ni ngapi?
ama ni 40?
For that 5.
Siku hizi wanapima kilo.
Udem na kuna kilo ngapi?
63.
Ah, 60 uongo.
63. Wewe hujafika 50.
60 uongo nzuri. 60 uongo.
Niko 60.
60.
60 uongo.
Tupime.
Kwani unakula nini msichana?
Nashangaa.
Si eti nakula kula nini, eti I have bones, ni bones heavy.
Ni Indomie, ni Indomie. Ah.
Mi by the way sipendi Indomie.
Ani wale mama baby girl anakula Indomie, spaghetti.
Sasa spaghetti na mtu anakula yote mzima. Bado mi ni baby girl.
We basi. Wait, okay,
Wewe ni mwanaume.
Na sitashiba.
we ni fundi.
Mi ni fundi, I swear. If you want to wife me, I swear you have to feed me.
Ongezea light kidogo.
Lazima ujipange na nini?
Feed me.
Lazima ujipange na by the way, like nimekuja kunotice huku shule kuna wasichana penda pia.
Nunua fridge kwanza kabla unitafute.
Like ushaingia nyumba ya mtu unapata pressure. Msee ako na TV curved 62 inches, ameweka fridge hapo, ako na couch yake, ako
62 inches.
Microwave.
na couch. Unashangaa
Kitanda ni ya 30K.
Ako na electric cooker.
dispenser, kitanda ni ile ya wazazi wako. Unaona ile ya wazazi wako analalianga ile king size, yeye analalia hapo.
Ile kubwa eh.
Unashangaa bro, unafanya nini?
Akona ile sita ya inakanga L, hiyo 6 seater. Na ako
Rahisi ni vizuri.
Nasikia ako 2.2. Na anasema I'm trying.
Unashangaa eh.
Anasema ni kujaribu. Namuuliza hii ni nini, anakwambia hii, I'm just trying guys.
Alafu nakuja kwa director hakuna kitanda.
Ama asa kuna kiburi, waka like
we director ako na equipment za podcast.
Sasa kuna kiburi wako like ati hata nikujaribu, unamuuliza hii pesa yote ulitoa wapi?
Priorities.
Ah, hii si kitu.
Ni kujaribu tu.
Mambo madogo, vitu vidogo vidogo.
Kwanza hata nimejam, hii fridge imekaa tu 2 months peke yake. By the way, kuna vitu zingine, kuna wase wana believe kuna vitu kama boy hufai kuwa nazo.
Si kubelieve by the way.
Si believe ni
Kuna vitu zenye mwanaume hufai kuwa nazo kwa nyumba. Mwanaume unakuwaje na handkerchief kwa nyumba?
okay. Wacha hata handkerchief.
Ah,
Kuna mtu ako na umbrella. Yaani tumetembea hivi unasikia ati acha niende umbrella kwa nyumba.
kuna drizzle.
Ai, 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 ai.
Umbrella gani kwa nyumba inaendea?
Wanaume wa siku hizi tumefikia wapi by the way?
Ndio nashangaa vitu zingine. Alafu bado kuna vitu zingine.
Sa juu mimi ni mwanaume ninyeshewe. Juu mimi ni mwanaume nitoe makamasi na shati.
Mbona
Kuna vile mwanaume gangster points zinafaa kuwa juu.
Eh.
ai, hapana.
Kwani hizi gangster points huweweiwa na nini?
Bwana
Hakuna vile tunakaa na alafu unaniambia kidogo unatoa handkerchief kwa mfuko hivi hey.
wewe ni mwanaume, be a man.
Hey, imetoka wapi hiyo?
Wasichana kama hawa ndo watu mnaoa zi.
Alafu tena kukosea handkerchief nayo imechorwa tu maua, imechorwa tu butterflies.
Bana inakaa kuna by the way, mi sioni kama kuna haja mwanaume kukuwa na handkerchief.
Hiyo ni nini? Tena
Eh, afanye.
Wewe ni demu yangu. Tunatembea na wewe.
Eh.
Tutatumia yako.
Sawa, mwenye ana dem.
Akae hivyo, shut.
hiza jo. Vuta.
Ama vuta.
Rudisha tu kwa system.
Wanasemanga hii hapa chini ndo tamu.
Bana. Ama aki.
Inaonekana amefanya hivyo. Nakumbuka tukiwa primary
Either way kila mtu alifanyanga hivi.
mzazi akikuforce, ulikuwa unasikia hivi anakuvutia na kuwekea hivi.
Hivi.
Mimi hakuna kitu
Hiyo ya kwanza hiyo.
Tawe mirie kemira.
yenye iko inaniudhi kama ile
Hiyo zi.
Hiyo inakuanga ya wa Turkana. Wa Turkana tuko.
anamwaga ai.
Bana, ama hawa Samburu wenye wamezoea kuvuta tobacco.
Hiyo nao. Hiyo nao ukifanya hivyo sasa mimi ni hivyo, wewe rudi kwenu sasa.
Hiyo ni rahisi kuliko hii.
Hapana, wewe rudi kwenu. Wewe rudi kwenu.
Si nafanana tu.
Ni rahisi kuliko hii. Hii inashikanga nini alafu unafanya hivi.
Alafu napanguza. Alafu kuja kunisalimia.
Ai. Alafu kuna beshte yangu ananiambia, okay, as a man ukiwa campus, nini na make nyumba yako ikuwe complete as a man? Nini nafanya nyumba yako ikuwe complete?
System, system.
Snake light system.
System, system. Achana snake light.
Huwezi kuwa na system ukose snake light.
Unaweza lakini system ni ya maana.
Huwezi.
Snake lights zinakuwa za nini kwanza juu?
I wonder. Wewe una.
Okay, niko nazo lakini
Tuambie ulinunua kwa nini?
ya pressure.
Juu kama wanaume wengine wako hivi, mbona uko hivi?
Pia pressure nayo.
Lazima pia ujaribu kukua venye huyu anakaa.
Utapata mi nimeingia keja ya msee, nimeona umsee analala chini lakini ako na system ya 8.
Ako na ring light.
Mtu ako na ring light, ako na system ya 17K, unashangaa.
Ah, ngori.
Hey, priorities.
So point yako ni gani?
Okay, kuna vitu
Director anunue kitanda.
Acha director yetu. Director kuna bed by the way, msiingilie director. So kitu mimi najua ni like as men, okay, ladies ndo hawana hizo priorities. Ladies wapata dem amenunua vijiko, sahani zile za melamine like
Amebuy set, masani zinafanana. Aisa, nyi wanaume sijui
vitu zingine,
Mi
mnakuanga aje?
karibu anunue
acha niwaambie.
Hakuna kikombe kwa nyumba inafanana.
curtain, karibu anunue vitambaa za viti, karibu anunue vitambaa za viti na stool.
Acha niwapee experience.
Ama dem.
Acha niwapee story. Mi niko na experience.
Ah, ngori.
Maana nikiingia hapa first year, nishaishi hostel fulani inakaa huko Mori. Sasa huko Mori ulikuwa unapewa kitanda na kiti alafu unakaa. Sasa mimi niliingia kasi na nilikuwa na kitanda. Nilifanya nini? Sikuwa na system, niko na kitanda yenye nimepewa na niko na yangu. Niliuza kitanda yangu, ilikuwa kubwa bigi. Nikasema hapa kitu nafanya ni ninunue system.
Brains.
Ninunue system, alafu nitumie yako kakita.
Brains.
Nakwambia kiliniramba siku nilikuwa na. Nililala chini mwezi mzima.
Unanunua kitanda ya plot.
Lakini mwanaume nunua tu system, hiyo ingine itafuata.
No, by the way, naona system ikishakuja hizo zingine zitakam. Juni
Bana.
Zitakuja.
system, snake light na kagas na tusufuria tutatu.
Gas ya nini? Gas ni ya nini?
So unafika aje bro?
Gas ni ya nini?
Mnajua
Unafika aje?
Kula ngoma lala.
kale
Ya nayo.
Kula ngoma ulale.
Mwana
Kisha kula kama
Ngori.
ushaisikia wakadinali wako wajinga wakisema mwanaume hufai kula lunch.
unalala.
Kula ngoma yako, chill tu lala.
Ulale.
Unajiekelea. Alafu tena comrades kuna vile wana misuse, kuna hizi stima, though kuna wale comrades wako privileged, wanabahatikia nyumba walipi stima.
Ngori.
Kama hapa chini kuna boys anapika dengu na unajua heater.
Eh, kujiboil.
Hey.
Unapata mzee ameziboil, amepikia, ameboilia mbosho hapo kidogo, hata maji ya ugali anaboil na
Amemwaga mafuta tu na vitunguu tu huko ndani.
Kuna vile tuna misuse, kuna vile tunafika pale na comrades.
Pika mayai juu ya basi.
Hiyo nayo ni mbaya. Hiyo.
Pia wasichana kuna vitu hawafai kuwa nazo.
Nini?
Pata Nigeria kuna system, unafanya nini system?
Kwani mimi siwezi kula ngoma?
Of course unaweza kuwa nao lakini wewe ni msichana.
System alafu najua heri yako na kale kabiti.
Ai.
Kale unapata msee ako na ile debe ya mat.
Bana.
System ya
Hiyo ulitoa wapi?
kuna JBL.
Ah, wakuja kwa niko na system ya 2K, Njeri ako na 10.
JBL mzima. Sasa si
System.
Si.
Si kitu tunafikiria.
hata siji explain.
Ifike ni kitu tunafikiria.
Oh, mi sina, in case kuna mtu anataka kunibaia.
Juu nakumbuka kuna time fulani dem fulani ni jirani amenitext akaniambia, oh, si Joshua. Prince, simsaidie system yako. Nashangaa system ya kazi gani? Nikamuulizia ni ya nini?
Ama nakwambia niwashie system weke full blast.
Ni mbaya.
Niwashie system na
Baila aliniomba
Ni mbaya.
usizime after 3 hours.
hadi wa leo sijaijua mbona.
Nitalipa token.
Hadi wa leo sijaijua mbona aliniomba system. Eti anataka kusikiza.
Ai, hujui.
Ah,
Hujui.
Sitaki ni overthink, sitaki ni overthink.
Hujui. Ah, usi overthink, fikiria tu kidogo.
Sasa hapo mwanaume umeshakuwa failure.
Ah, basi
Ushakuwa failure. Si angemchukua kwake. Oh, ama mimi nime overthink.
si lazima. Hizi ni gani?
Lakini naona kama dem ako na system inamaanisha boy hana hiyo system ameamua kuja kwa dem. Lakini as a man I highly na condemn hii tabia ya kwenda kukaa kwa dem.
Ah.
Like dem akiwa usiende kwa dem. Hey, dem acha dem akuje kwako.
Enda tu kaa chini muende kwake. Bana, unalala hadi kwa dem.
The troubles I have had friends, I had a friend mwenye beshte yangu dem
Utadungwa visu.
Niko njaa.
alimuita. After dem kumuita kwake, wakapatikana na the parent. Do you know mse alienda kwenda stage na hata akalipa bill ya around 110,000.
Ni mbaya.
Kitu tu ya simple mistake kama mwanaume
Yenye unaweza avoid.
Ah, the love for that
azi.
Njeri, Njeri, uko na kwako, niko na kwangu.
thing. Yes.
Kuja kwangu tukae huko, mbona nikuje kwako? Wewe ni msichana.
Ngori.
Hakuna haja ku
Sasa mnataka kusema me and you cannot sit and eat and eat at my place.
We can.
It's squared. Hapa kuna it mbili. Nimesikia it mbili, ni it squared.
Nilikuwa nangoja huyo alone.
I mean ni mjinga. Hapo nimechukua time kuload.
Hapo ni ukweli.
Ah, ni mbaya.
So you
Nitakuwa keen next time.
We cannot eat and eat at my place simply because it's my place as a lady.
cannot leave. I don't think so. I don't think it's even right.
Haiko advisable.
I don't think it's even right. Hata ufai. Wacha tukam tukule story. Tushakula story, tuchill kiasi, tuchill kiasi nikwambie, naona kama umechoka, naona kama uko njaa.
Twende tukakule.
Fanya hivi.
Twende tupike kwangu.
Juu msichana ni msichana.
Tupike kwangu.
Unaweza kuwa una date cash. Si unaona?
Alafu nikuje.
Atakuja anidunge visu.
Alafu nikuje ni do you know that's why hizi ma violence mobs zinatokea hapo.
Okay, of course kuna girls wako hivyo, so basically ni idea yake kwenda kwako. Like, yes, wacha tu nikuje kwako, usikuje kwangu.
Jua anajua.
Ukikuja kuna mtu anaweza kuja atupate.
But
Na pia mi lazima nikuwekee security hata kama ni kwako. Lazima nikuwe na visit natokea kuangalia.
Lakini I think kwenda kwa the sasa ni the boyfriend sasa juu inakuanga like source of control, una feel too in control juu uko kwako. Una get?
but not
I just feel like you guys mnafikirianga hivyo juu ya hiyo.
You're the king of your place.
Like unaonanga ni kama ukienda kwa dem, she's the one in control. Na nyinyi hampendangi hivyo, sijui shida yenu ni gani.
Sasa
Sasa demu anakukalia je? Like unafaa kufeel superior.
Why?
number one, hiyo kitu imeandikwa kwa Bible.
We ni mwanaume.
Man, woman.
By the way, nimecheki TikTok fulani, a lady is trying like to like title yake ni "Make It Make Sense." Then ako zile za
Ana question religion, hata mimi nimemuona.
some umemcheki some of the questions anauliza, you're like, na by the way, juu if you look at punishment yenye Eve alipewa ni gani?
Hey. Huyu msichana alifanya nijiulize
You shall submit to your husband, you shall feel pain sijui while doing what.
na kuzaa.
Adam akapewa nini?
To work and toil.
To work and toil sijui the nini. Sasa we are like, okay, amepewa, okay, the fact that dem ameambiwa you shall submit to your husband, that means Adam ameongezewa privilege.
Kwani ulisomea Bible wapi? Juu siku nini?
Mwalimu wake wa CRE.
Sijakuzoea hivi. Sijakuzoea hivi.
I'm a pastor's kid, so
Good job.
Sijakuzoea hivi.
najua.
Mwalimu wake wa CRE, good job.
No,
Ayo. Sijakuzoea hivi Njeri.
nimegrow hivi.
Tumekujua, we know another side of you.
Ah ah, hatujakujua hivyo.
Hii side ya Ukristo. Hii side ya Ukristo umeanza unatushtua. Hey.
Ah, bana hadi ana quote verse.
Hey, Njeri.
Eti alipewa punishment ya
What's happening? What's happening?
Nani ajui punishment Adam alipewa, hujui?
Mimi sijui, mimi sijui.
Ai.
Ah, we nyi hata nyi mnaenda huko.
Ai. Hao ni wale wasa wa kufanya CRE high school.
Sasa msikie, as in Adam ameambiwa you shall have dominion over this lady, like this lady is supposed to submit to you. Hiyo ni punishment kwa mwanamke, lakini it's an added privilege to Adam.
Haikuwa punishment.
Mbona mlikula matunda?
Haya, sikia, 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 kuna Bible verse, kuna version itakwambia simply because you listened to your wife you shall hivyo.
Mbona udem alikula matunda? Ah, hakuna Bible imesema hivyo.
Tutatoa hiyo version, I swear iko.
Hakuna Bible imesema hivyo. Hakuna Bible imesema
Iko wapi simu
Niulizie mimi
hivyo.
yangu nikuonyeshe hiyo TikTok?
ni pastor by then, naelewa.
Wewe unasoma gani?
Umesemaje?
King Jacob's version ama
Queen Njeri's.
Queen Jerry's version.
But honestly, that's true.
Ai.
Lakini, hey, why does it have to be like you can't do things simply because it is believed that I'm the one supposed to be submitting to you?
Okay. Would you rather the man to submit to the woman?
Okay, where's the harm? Why not?
Ati why not?
Mbona tuende against the Bible?
Ah,
Mtoto wa pasta.
no comeback.
Mtoto wa pasta.
No comeback.
Mungu alishasema hivyo na nini?
No. Mimi si Eve.
Tutapiga simu tuambie pasta akuja.
Wewe ni
Eve alishakufa.
lakini ilikuwa kwa
Punishment ilikuwa ya Eve.
Past generation.
watu wote na generation zake.
Though, yeah, it is said elsewhere in the Bible.
Yeah, ndio maana tunasema pia kama
Unajua Biblia inasema nini?
inasema
Mwanaume ndo kichwa.
ndio kichwa, mwanamke ni tail. Ah, haijasema hivyo tu.
Where is this going? Where is this going? Ukishaanza.
Wewe enda kwenye unataka kwenda.
What I mean translate na English. Unasema na Kiswahili, nasema na English. Aha. Sema.
Ah, the husband is the head.
Is the head.
Aha.
Eh?
Mimi ndo nilikuwa translator.
Mtu ako
Eh?
Wewe sema
slow. Nigga, you're slow.
Ah, man, fuck.
upgrade to 5G. Mtu amsaidie na
Ah, njoo tulikuwa kwa Bible, sasa akili yangu iko kwa Bible.
sim card nyingine. Bado kwa Airtel, hebu switch.
Kadi imejaa.
Lakini tukiwa kwa Bible akili inafaa ikuwe sharp.
Eh, ni sawa.
Sawa.
Hapana, yangu itaingia deep.
Haya, sawa basi, ni sawa basi.
Haya.
Nimekuwa sharp, sharp.
Mambo ya pasta chaju, kama uliamua utakuwa pasta, si uliamua utakuwa pasta. Okay, ungetaka kuwa pasta?
Nilisema na mdomo yangu.
Ungetaka kuwa pasta?
Mbona nikatae?
Unaweza kuwa pasta?
Kutoka DJ hadi kwenda kwa
Okay, kuku. Si eti nata.
Tuna Biblia inasema
It is possible. Philippians 4:13 tells me
mti
kutoka kwa shetani kwenda kwa
I can
unajulikana na matunda
Mungu.
do all things through Christ who strengthens
yake. Mti
But then
me.
unajulikana na matunda yake. Biblia ama ni matunda yanajulikana na mti yake?
The apple doesn't fall far from the tree.
Something like that. But Biblia inasema mti unajulikana na matunda yake. Matunda ya mti unajua mti.
mimi nataka mnisaidie.
Matunda ya ati?
Kuna swali imeishi kunisumbua.
Aha.
Eh.
Kusikiza secular ni vibaya according to church.
Umesoma ngoma, umesoma Songs of Solomon.
Chat, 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 chat.
Umesoma Songs of Solomon. Umesoma Songs of Solomon.
Okay, according to how sisi
Nimeisoma.
Ni hivyo.
wasichana tulikuwa tunaexplainiwa, nikikuja hapa niweke ngoma ya Cardi B ya WAP na nikuje
It answers your question.
Shake it, shake it.
nikuwekee Shake It to the Max, hata amesema nikuwekee hiyo ngoma. Tuseme we ni minister very strong and firm in faith, bas nimekuwekea ngoma ya, tuseme we ni dem.
In church and faith. Hapana.
Tuache kusema.
Sema huyu,
Aya, nimekuletea.
Tuache kuongea hata.
huyu ni brown, huyu ni brown.
Okay, sawa.
Mimi ni black.
Azi.
Mi hata sura yangu imekauka ikai kuwa ya dem. So tutumie hiyo example.
Ni kama
Sawa, basi we ni mwanaume, nimekuja nimekuwekea Mafurumbanya na video yake.
Ah, hapo tuseme.
Sawa. Haya, nikuje nikuwekee ngoma ya Elevation Worship. Haya, as this person, as a good Christian, ni gani
Elevation.
inaendana na your kind of life you're living?
Oh, mimi ni elevation.
As exactly ngoma Elevation Worship ndo hii ngoma ya Mafurumbanya is so easy to lead your heart into sin.
Mimi.
Yeah, it's true.
Yeah.
Sawa, the same case actually kwa girls ndo ina making sense. Nikiweka ngoma ya WAP hapa na niweke worship song, I saw huyu msichana atatoka akisikia jina Shake It to the Max.
He's talking a sin.
As in, I want to tell you, like, in music kuna spirits that are skia.
No, he's talking. Let's argue. Yes or no questions. He's talking a sin.
Akona ka point?
He's talking a sin.
Okay, why are you twerking? As in, it's a form of dancing that involves a lot.
Yes or no? He's talking a sin. Good.
Suskie, hamtaki nimalize statement
No, it's a sin.
Sawa.
Aya,
kwa nyinyi.
Aha.
sawa, okay.
Sema. Aha.
Sema.
It's a form of dance that involves.
It's a form of dance that it doesn't lead you into faith. It leads you to more sin.
When
Like, why do you mean nikitokea mwanaume atambao na atataka kunikula?
mbono atasema utakia mwanaume.
It's mostly involved, sikia.
Aha.
It's like iko like ina involve a lot of
Desires.
as in ina how do I say it, like, as in
Imepotea. Utakumbuka tukishaenda.
ni jina inapotea.
Ina involve
Naona tukishamaliza hii kitu ndio utakumbuka.
lakini
Your stuff is love.
Like, I think you're getting my point.
in simple words tuseme secular ni kusikiza ni it's a sin.
Inafanya spirit yako yearn for sin.
Okay, according to it's a sin.
Juu, what do you mean?
There's this song inaitwa Cupcake, mwende msikize.
Okay, eh.
Unazijua aje?
Lyrics.
Inamaanisha your spirit has already been led to sin once.
No, as in, you don't know a sin whether you are.
Hiyo hata
Anajua aje? Anajua aje?
There's only one way to know.
Hiyo mimi sijui.
No, there's only one way. I'm not holy.
sisi hatujui.
Mimi najua tu hii ya Rehema.
Hiyo labda watu wanajuanga tu ni labda watoto wa pasta ndio wanajuanga hiyo, si sisi.
Hii simu kwa hii. Mimi ukiniambia
Ni kama mjui shetani maumbo ya nyinyi.
Sisi hatujui.
Ati mimi najua Mungu sijui shetani.
So kuna hii issue ya vile maboys tuna relate na other boys na vile madem wana relate na other ladies. For example, mi kama saa hii tunaweza patana.
Bana.
Sikujui, ni ile tunasalimiana ile salamu ya "Hey bro, rada." Hivyo tu, hata sikujui jina. Like boys we are so close na tuna initiate vitu zetu za ujinga kama pesa.
Unajua inaanzanga aje?
Ameadmit pes ni kitu ujinga.
Eh?
Okay, hapana, hapana, I take back my words.
Makofi.
Eh!
I take back my words.
Withdraw your word.
So I withdraw my words, my society.
Withdraw your statement. Ay, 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 ay. Pesa.
My fellow men, I would like to formally apologize.
Pesa. Hakuna kitu unaweza linganisha na pesa. Unaona hata msichana, naona ni mrembo hivi. Hawezi linganisha na pesa.
Tunaweza kosania pesa.
Juu
Apate ame uninstall pesa kwa simu yangu. Ah, it's over.
si anaenda.
Bana.
Tafuta lawyer divorce.
Unataka kunitolea nani?
Tafuta lawyer divorce.
Batistuta. Nakwambia pesa, mimi naweza baki na pesa, ni divorce bibi.
Like what ina to unite inakuanga some simple simple things like,
Walai.
Bana, eh.
lakini nyi madem, oh, lazima mkuwe mliangaliana for like 3 days, then
Kona ni mrembo, hafiki bei yako, so mnaweza kuwa friends.
then mkaanza kusalimiana, ona, ni ile kusalimia hi hi, then mkishapatana mwanze kuwa your hair looks good, nini nini.
Unamsalimia.
Si boys ni one time nipe code.
Ah, wacha nikwambie. Naona kwa wasichana mkikuwa kwa ile stage ya ati "Oh, your nails look good, aki umeshuka vizuri," that's a fake friend. Wasichana, they never do that.
Sasa a good friend kwa wasichana na anafaa kuwa
Ah, ni mtu anakuambia ukweli usikii. Ukiona mtu anaanza kuambia ukweli, hapo ndo unajua huyu ni rafiki wa ukweli.
By the way, we are looking for friends like those, because now friends, tulisema friends are very bad. Marafiki watakuchosha.
They're like, they be like, si ati msichana kila saa unakaa vizuri, atakuja kuambia, "Na by the way umepaka lipstick vibaya, hii color haimatch na skin tone yako."
sidhani kama acha ni defy. Sidhani kama nikikuja nikwambie meno yako inakaa vibaya. Oh, ni kusema tu.
What? Hey, tumeanza kuongea kweli.
Ah ah. Sidhani.
Guy. Ndo hizo zinakaa vibaya
Sikia.
Hiyo na bado ina replay kwa kichwa yake tu. Unaona ile kazi ya DJ, selector pull up.
Zi. Zi, ni vile
Manake nakaa vibaya.
bana.
ni vile ndio imekuja kwa akili ya kwanza. Sidhani kama nikikuja nikwambie nywele yako inakaa vibaya, utataka kunisikiza next time.
Nitajam lakini nitajua at least umeniambia ukweli.
Utajam, utajua, lakini utapendezwa na mimi.
Lakini mimi nataka mtu ananiambia honest opinion.
Watu nataka watu wanatudanganyanga.
Mimi nitakuja nikuulize aje.
Okay, kuna there is a way of saying it. Aki umeshuka poa, lakini imagine aja maintain edges zako zimeanza kutoka.
Eh.
Ninaona ni kitu ya ukweli. You are a good friend.
Oh.
Si mtu aki umeshuka poa, nataka nani amekushuka?
Haki kona ndevu na ziko na barabara hapa kati.
Hebu ni plug. Wenda home.
Ai.
Wenda home.
Mi acha tu kioo nipe compliments. Acha
Basically
Kazi ya kioo ni gani?
niangalie tu kioo tu. Acha tu kioo nipe compliments.
nimetengeneza nails, nimeona zinakaa vibaya, alafu mtu akuje kuniambia ati zinakaa vizuri, you're a fake friend.
Kwanza vile mademu exaggerate. Oh my God. Hizi umefanyiwa wapi hizi?
Aki your nails. Walai ni plug.
Ni bullshit. Ati na najua zinakaa ufala.
Kitu napendea maboy ni siku ya kwanza nikikuona ni nimekuona na kuangalia, ya pili ni hai, ya tatu tushajuana.
Ati hai ni woza.
Uza,
Woza woza.
Mamorio tu.
uza.
Wagwan.
Apparently tutaongea the whole day na hata sijui jina yako.
Bana.
Nitakusave na either appearance yako ama shule.
Unajua kama
Nitakusave KY.
Namsave topa black.
Ni kweli.
mmenikumbusha hata kuna namba nimesave kadhaa kwa simu sijui ni kina nani.
Mimi nimekusave na either shule, either nimekusave na appearance na shule. Either light skin KU, light skin Egerton, sikujui jina. Mimi nilikusave hivyo.
Excuse me, it's Egerton.
Inakuwa Egerton.
Eh.
Hawa watu wamekaribia Nax wanajionanga.
Si kuna dem nimeona amesave mtu how are you? Eti ni jua alimsalimia hivyo.
Mi nimesave mtu kababa wa avocado.
Ati how are you? Mshakuwa you guys are getting old.
Si wango.
That's how our parents save people.
Na
Kama Ua Makaa na Brian wa mashamba. Naona mshamba save kama avocado.
bana, watu si
Huyu ni
Kama
wazuri huko nje.
kababa wa
umogoda.
Watu si wazuri huko nje.
I swear naweza kosa kujua jina yake. Si ndo huyu? Kababa wa sijui jina yake honestly.
Aya, hebu nione.
Mbona kama save na avocado?
Amekuja kwa DM. Sikia, ilikuwa hivi.
Kama unajua namba yako imeishia tu.
Anajua, I swear, ana watchingi hadi. Sasa mimi niko like, ameingia DM yangu alafu ananiambia unakulanga avocado, niko like, ah eh, zinamianga. Zina they as in kwa conversation ndani.
Ngoja, ngoja. Mbona uanze hivyo kama boy ati unakulanga avocado? Oh.
Then I'm like, ako like zile benefits sasa najua benefits za avocado.
Ah, mimi niliona mtu anasave, amesave.
It's like, do you know this guy? Anytime tuna like we are ending a Usisahau kukula avocado mbili.
Mimi kama ushaijua unajua ushaini save Mkisii. Unsave hiyo kitu, save vizuri. Maboi nao napendanga unit ya maboi.
Aki, I swear, if I was to choose, mi heri sasa nijibadilishe kijana ndo nipate friendships.
Bro code.
Unapenda friendship ya
Za boys, eh.
Juu bro code ushaiona like
These people are real. They be like, hapo Njeri hujafanya fiti usikii.
haujaienda klabu, msee boy yako anapigwa.
Mnaendanga klabu?
Anapigwa, anakama nawaambia aje, "Hey boys, kuna msee amenivuruga pale, ako wapi?" Unajua heri uambie dem yako, "We ningoje hapa
Mbogi imesimama. Na tunakuja.
Acha
dakika moja hivi
Dakika
niokolee beshi.
nikam," mtaenda mvurugane mrudi, like kuna ile unity mnajisikia, these are fellow bro.
moja. Yeah, I have experienced that actually.
Nikuulize Jerry.
Walai, wapi wapi tupe umeenda, ulienda klabu gani hiyo?
We mi siendangi club.
Uliendanga ni kanisa gani hiyo watu walienda kupigana?
Ni mtoto wa pastor huyu.
No, I've experienced like boys standing up for their guy, as in, una get, like, we'll be there for you. Wasichana. Guy.
Atatoroka. Ni mbio.
Haki! Ah, mi sikuwa hapo. Uliniona?
Anatoa iPhone yake ya record. Hii ni content hii. Hii ni content.
Bas. That's their chance to go viral.
Wa
Ati guy, ulicheki video fulani ya this student, sijui ilikuwa shule gani, alikuwa anaharasiwa na gateman.
Oh yeah, I saw.
And then the video is being taken by two ladies.
Ilikuwa
Na wanacheka.
The ladies, they're like, akiacha kumharass, na wako like, okay, ni wao wanachukua video.
chukuliwa two ladies.
Acha kuharass ni student.
Na hataki kusaidia.
Watu wanaenda kwa ule dem pale kwa gate ni wanaume.
Okay, boy child watu tunakuwa tumefinyiliwa nayo. Hey, boy child. Boy child, every boy child out there, tunajaribu.
Naingia kwa gate, unaingia kwa gate ya JSM, naulize wapi ID, rudi. Hauna. Njeri akuje, Njeri akikuja na atapita.
Mi hiyo kitu ni sinya. Uongo, uongo. He, uongo.
Aya.
Unataka kuniambia nimeamka 6?
Kuna this specific guy, aki gate man.
Nimeamka kwangu 6.
Me, I hate that gate man for the rest of my life.
Kuna lawyer. Aya, tuendelee.
Si uongo, hiyo ni kitu amenifanyia hivyo mara mbili.
Proceed. Click yes or no. Do you have a lawyer? Click yes or no.
Ametoka.
No, bas, ongea.
Aya, endelea. Siri hatukujui.
I can argue right. Anyways, this sitai kosa kusema hii
ED 100 stroke G. Nipeane namba yako.
Stroke 20.
Akisi basi mwache nipeane hii story alafu lawyer tutafute baadaye.
Aya, sawa, peana story. Aya.
Sitaikosa kupeana hii story na nimepeana mara kadhaa. Mara ya kwanza ni eti nimeweka nail hii sina kwanga hii thumb ya biometric pale hivyo shule. Haingii kwako ka box. What does this nigga tell me? Kaa kando ukate hiyo kucha.
Wacha?
Nikamwambia literally ilikuwa exam period hadi. Niko na exam, ako like kata kucha tuwezi kuruhusu uingie. Niko na hadi school ID hapo, niko na portal. Alikataa niingie.
Ah, hiyo na ali exajo.
Do you know what he did?
Hiyo na ali exajo.
Alinituma JSM. Atiende uingilie huko.
Watu wako kwa sisi ndio tunawalipa.
Ni kama like am I so desperate to kuja shule? Like shule ni yetu. By the way, we ni sisi tunakulipa. Like what the fuck?
We ni watchman unanichunga.
We chunga security, wachana na siwezi toka kwangu nikuje shule yenye si yetu.
Najua.
Ati okay.
That's the funniest part. Ati mimi nimeamka kwangu 6.
7. Niko na cut my second scenario.
Kuna class ya 7. Mnataka kuniambia nimeamka 5 kukuja place yenye sifai kuwa, nimeenda kukalia mtihani sifai kuwa.
Hiyo si fair. Like wewe uko na watoto na si we will also be working somewhere. In fact, mimi nitakuwa mwalimu, naomba sana nisipatane na mtoto wako.
Tatandika.
That is a threat, by the way. Ooh, ako serious.
I swear I'll forever hold a grudge to that gate man.
Sisi hatumjui. Wanafaa wa change shule. We mimi si ni mwanafunzi wenu.
Please be nice. Be nice to us.
Ndio hii portal siwezi.
Hey.
Lakini sawa, Mungu anaona.
Bana.
By the way, ladies, hiyo story ya, do you believe ladies kuna mnakuanga too close with each other?
Ladies are people who can be naked together.
Kunafaa kuwa na limits, by the way. On a serious note, let's talk about that, cause hakuna vile
Ai.
Kwanza kwa hiyo point before
mnaniambia mnaoga pamoja. Like, what's that? That's being too close. Yaani hamnanga boundaries yenye ai, hapana.
Ni nini uko nayo sina?
lakini tusikue vibaya sana.
Ai. Ndo maana inaitwa private, ndo maana inaitwa private part.
Sasa
Was supposed to be private. Ni yako peke yako, mtu mwenyewe hafai kuona. Mbona mnaoga pamoja madem?
ni amonange aibu ku nini?
Ai zi.
Amonange aibu.
Mi personally nikikuwa na marafiki wangu wasichana, like literally
Lakini mimi
Ai, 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 ai.
naweza toka bafu hivi.
najua mbona. Najua mbona.
Tunajua mbona we acha ujinga. Unakuanga mjinga.
Si wewe, si wewe.
Unakuanga mjinga. We ni mjinga tu bado. Like I can literally nimetoka bafu, like niko kwa bafu ndani. Of course naishi kwa bed sitter. Wasupangu ameingia kunivisit.
Single room, si bed sitter.
Ati oh sijui nijifunge towel nitoke ati juu kuna watu kwa nyumba.
Natoka hivyo.
Ah.
Lakini
Mnafaa kuwa na boundaries. Naona kasi maboy. The farthest you can go.
Nyinyi mnaogopa competition.
Hapana.
bana
Nyinyi
Hapana.
hautakuja umenishinda
Naona after salamu.
mnaogopa competition.
Naona after hivi. Ile farthest ni tu ya mabega. Tukishagongana mabega hivyo, ni hivyo.
Hivyo.
Naona hata side hug, hata ile hiyo sasa itakuwa vita.
Lakini niambie
Yaani inakuwa fear of competition, fear of being declared gay, fear of Nini ingine?
Exactly. Hiyo ni ukweli, lakini it makes sense. 'Cause mbona pia madem nafaa kuwa na boundaries.
Lakini pia mademu wanafaa kwa hivyo. Juu acha niambie, acha nikwambie.
Hakuna vile mna kiss, hakuna vile mna kiss dem mwenzako, una kiss dem mwenzako aje?
Acha tutumie bana. Haiwezi.
Haki, friendship zenu na zetu haziwezi fanana.
Eti babes uko wapi? Ita mwanaume hivyo.
If this guy was to call me aseme hivyo, my friend, heri nichukue Uber.
Naweza uawa.
Heri nichukue Uber mpaka kwake na
Yeah.
The same.
panga. So kuna swali nilikuwa nimeulizwa na beshte yangu, at which age ndo unafaa kusettle, uamue umeachana na raha za dunia, umeamua kusettle, umeamua kutafuta bibi? Kama wewe unataka kutafuta bibi na miaka ngapi?
Point of correction. Raha si za dunia. Raha ni zetu.
Okay, sawa basi. Ni at which age unataka kuachana nazo?
Ndio mimi nataka niwaulizie.
At which age unasema umesettle, umeachana sana hizo mambo, umeamua kuanzia familia?
Kwani raha ziuisha?
Ni sema unaweka
Zitaisha.
Wapi?
Umejaribu kuoa, uone raha zitaisha.
Umeona
Naona kama sahii raha unapiga, for example, hebu tupe raha zako sahii. What do you do for fun?
piga picha.
Wanga silewi mimi. Mimi nikipata place sipendi raha mimi. Mimi ni mtu wa church.
Haya, una raha zako? What do you do for fun? Because me,
What I do for fun is mi ni msi napenda ku hang out na watu.
Hang out with friends, si ndio? Na majority of these friends, they are mixed, ni both male and female, si ndio?
Both gender, yeah.
Na kukulwa.
Just be kwenda mene cook out, just have some fun, sleepovers, nini nini.
Yes.
Hey, hapo. Hiyo ndio raha main sasa.
You see?
Ku sleep over.
You see, now after umeamua
Kwani sleepover ni?
Sasa umesema both genders.
from the name, so it's just sleeping over.
Lakini sasa mtu akikutamkia hiyo jina,
Sasa wewe uliwahi sikia wanaume wamepanga sleepover? Ama ni game night? Wanaume inakuanga game night.
si ndio nakwambia hiyo raha ni mzuri sana. Juu ni ya dem na boy.
So ndo nawauliza aje, at which age ndo unaamua? Juu naona ukishaolewa, hiyo yote imeishia hapo. Ukishaoa, hiyo story za kwenda with your guys out, bibi yako anaanza kukwambia, oh, you're spending too much time with your guys, ni nini.
Nasahau.
So at which age ndo unaona utaamua sasa uko settled, utafute bibi kwanza? Tuanze kwanza kutafuta bibi.
Raha itaishia ukioa, final.
Tuanze na kutafuta bibi. Unatafuta bibi ukiwa na age ya ngapi?
Si kwa hizo sleepovers ndo unatafuta bibi.
Lakini hata ni hata kesho.
Una make official, like, una make official lini?
No. Lakini ndoa ni ai, mimi kwenda 40 hapo 50 si mbaya.
Ewe, ni ngumu.
50.
Hata nikioa
Utafute mdema kwa 30, si ndio?
Wewe utakuwa unaenda visiting, mtu anauliza guka wako amekaa.
azi we mimi nikioa, naona
Unaoa age mate yako?
nikioa that naoa mtoto wa 18.
Nasema.
Ndio wasichana uzeekanga haraka.
Wewe umesema ni 40 na 50.
Nasema raha nitaacha nikiwa 40, hata nikiwa kwa ndoa.
Oh.
Juu raha ni tamu. Mbona wewe ni myangu?
But nayo naona as long as nini, kuna vitu nafaa kusacrifice ukiamua kama unaingia ndoa. For example, kama mimi sasa nikiweza amua kuoa, God willing, nikishapata hii degree yangu, nipate PhD, nishakuwa
Lecturer.
Sikia, huwezi kaa lecturer.
mbona nisikuwe lecturer? Kwani lecturer si binadamu?
Huwezi. Lecturer ni watu wananyoa mapema. Sasa we labda ukuwe DJ. Like, unajua lecturer, ushaona wale watu wako determined, hata akiingia class ni official, amenyoa vizuri.
Like kwa sociology.
Hey, hey.
Si like mwanafunzi ni first year lakini ana dress kama mzee.
People change.
Si kuchange.
Ndachange nikiwa huko dhadi. Okay, naona nikiweza amua saa hii, okay, najua kitu kile tu ni mentality. Ukiamua kuwa serious saa hii, uamue kama saa hii nitaoa nikishamaliza education, si ndio? Nishapata PhD yangu na nitaamua kuoa. So around at age 30, 32, 35, nakuwa nishapata mtu hapo, nimepata bibi, niko na a stable source of income, nioe. So kutoka hapo sasa hizo raha zote zinakaa mtu anene. So ni wewe na bibi yako mtafute kitu mtabonda nayo.
Ebu picture this. I'm at my 40s, I'm at 30s.
Wewe ushakuwa shosho.
I'm talking, ningekuwa boy, ningekuwa mwanaume.
Emotional damage, emotional damage.
Oh.
As a mwanaume.
40 kwa dem ni mingi.
Nimejiestablish, sikia.
Hey, hadi 40 kwa dem ni mingi.
Nimejiestablish.
Sana. Umeona dem wako 40 venye amezeeka.
Ai.
Ni kama age ya mamangu sasa. Sasa ashazeeka, hakuna raha hapo.
Hey.
Wewe usinimalizie soda.
Ujenda Al Capone. Ona, Ujenda Al Capone unapata. Na wanasema 40 hao.
Unakunywa soda kama maji.
Kuna mama wako hapo wanakuita tu kijana.
Walai usijaribu.
Ni aje, unaitwa nani?
Kababa.
Kababa. Unaitwa nani? How old are you?
Sasa before tuende mbali unaweza kataa.
Amjacha nimalize example yangu.
Hata kwanza maliza story yake. I don't want to contradict myself.
Mimi najua hizi kata. Sasa
Sana huyu nikashajaribu, ushakuwa mama.
nimekuwa PhD,
Ushakuwa mama ukajaribu.
nimepata PhD, nimesoma, nimemaliza, nimejenga, nimejiestablish, I have businesses, I have money.
Kwa hiyo utafika PhD na unataka kuwa DJ.
Tusikie, I'm talking of a man sasa. Aki mkono
Aha.
Ah, sawa.
ujinga.
Aha.
Aya, tumenyamaza.
Aha.
Siboeke.
And ongea.
Buju buju. Aya.
Adi?
Sasa ni nini nanizuia to call in young girls into my home and just have a good time?
Young girls.
Number one, unajua people vibe wenye wako na rika yao.
Bana.
Mwalimu uko na PhD, kama unaita young girls ni wasichana wako na PhD kama wewe, otherwise
No, I know.
Age yako.
they'll feel out of place.
Hiyo ni uongo.
Unajua hata huwezi niambia leka atakuita bash na utakuwa,
Suite malaya watatu kwako sahii uone, si watakuja.
Malaya.
lakini najua mimi na consider kama malaya, so hakutakuwa na ile
Hautakaa.
Sasa ndo hivyo, exactly.
urafiki like naona your friends ni from your group.
Like I have the capability of luring young girls into my home just to have a good time. Yani nataka tu watu wa kuniosha, kunimassage.
Oh, hiyo sasa si fun.
Hiyo si raha hiyo. Hiyo
Hiyo ni utumwa.
Kwani
ni pesa zinakufanya.
Ni pesa, ni raha.
Si tunataka raha ile yenye unaona mabeshte zako, you go out, you have fun.
So umesema ulikuwa una hang ukiwa young age una hang out.
You hang out with your
the friends I'm hanging out with right now? Ah, no. Kama rafiki yangu hapo mbele usinitafute.
Naona
Haujaelewa Njeri.
mtaachana tu juu naona the more una advance, the more your education inakuwa higher, the more your by the joke ukishapata PhD na msee ameachia degree,
You guys are being fake. The more you lose contact, by the way. Watu wanaomoka, wanapewa makazi majuu, wanakusahau.
Mayolo.
kuna vile nitaona kani madharau na nimebanga ujinga wewe. Juu tukipatana kila time na flex mambo ya venye PhD ni ngumu.
Trust, naona wasichana ni watu mnaweza kosana juu una perform kumliko. Mimi niko na swali. Do you men hold grudges?
Ai sana. Mi personally acha nikuwe sorry juu hiyo si kwa mwanaume.
Eh.
Lakini mimi tukikosana ni hivyo. Ina depend na venye mtu wako.
Okay. Kuna ile ya tumekosana, like I never want to be your friend ever, but si eti nitakuanga na ubaya na wewe kila saa, as in
Wanasema mwanaume hufai kuweka kitu kwa roho, si nini grudges. Lakini mimi tukikosana ni hivyo.
Me, I don't keep grudges, but I don't forget.
Okay, yes, we never, no one forgets.
Me, I don't forget.
No one forgets.
Ni sawa umenifanyia ujinga, basi imeishia hapo ya.
Mi huanga na keep.
I'll always keep that in mind. But seti, I'll always try to make sure like you feel like a piece of shit.
Like
Sijui yo.
Lakini nitakuwa naambia tu watoto wangu ule fulani
Ule anko.
Hii ni kwa hypocrite.
ule ango fulani.
Hii ni kwa hypocrite.
Naona sasa inavuta mkoko. Naona sasa inavuta mkoko. Hiyo ni ile siku alinifanyianga. God ame revenge.
Walai.
But
Mimi nayo nikimalizana na wewe kama ni friendship imeisha, sitaki kukuona hata tuongee nini.
It's over.
Yeah.
So hutaki kuniona nikienda kwa duka, tupatane kwa duka, kwani ni fault yangu?
Hata
you never know. You never know. Atakuwa CEO wako in future akwambie kuna vile.
hapo nitakubembeleza. Kwa saa hii wewe uko chini.
But tulikuwa tunaongelea story ya marriage. So, do you believe in kulipa mahari? Like how
Hey, kwanza hapo.
what do you believe?
Ehe.
Inafaa kuwa monetary, inafaa kuwa in terms of mifugo, inafaa kuwa endaje?
Mimi kwanza before tufika hapo ni mimi nikiona hii generation yetu venye wasichana wamepitiwa hapa. Unafaa kupewa dauri ya dhao.
Value ya wasichana imeisha.
Dauri ya dhao inatosha tu uchukue msichana.
Hey,
Juu msichana wako sahii ako ameolewa mahali.
dhao nayo uongo. Mimi nikiwa mzazi, mtoto wangu niambie dhao, mimi nakwambia
Aki,
Sa
hiyo dhao ndio kule mkate.
honestly, you see, these are not those times ati mamangu anakwambia, mzazi anakwambia aliolewa akiwa nini.
ni sawa.
Sahii ni nakuja kwa ground nikikuwa na syllabus yote.
Unakuja na added experience.
I know.
Unakuja na CV unaniambia this is what I can do.
5 years experience.
Mi bado na argue ni msichana wa kitambo kuolewa lazima akue virgin.
Anatolewa kwao kwa wazazi.
Saa hii msichana unaoa saa hii nakwambia ameolewa, ama saa hii hata anaweza kuwa anafanya vituko zake saa hii vile tunaongea hivi.
Wa ni ngumu, but in reality, but ni reality.
Alafu niambie nilipe dauri ya milioni 2 for what?
Lakini inadepend, najua mzazi akisema amesema.
Asiakae na msichana wake. Mita 2. Ah, hii rika wasichana ni wengi.
Siakae na msichana wake.
Tafuta wa kienyeji na kaosha
Ngori.
Umeamua sana si 12 kama disciples.
kana kaa fiti.
Sawa.
Acha nikwambie, hakuna.
Umeamua sana si 12 kama disciples.
Mliambiwa mwache makwela wafanye nini?
Sikia nikwambie, huyu msichana unaona ameng'ara hapo, chukua kienyeji moja, tafuta pesa muoshe vizuri.
Waparara.
Juu pia yeye alikuwa kienyeji one day. Muoshe akishang'ara, mali utulia hapo
We.
Ai.
sasa.
I beg to differ, sir.
Kama wewe sahii unaona mahari yako inaweza kuwa ngapi?
Dhao 2 ama tukiongezea ifike 5.
Tuanze kulipanga sahii.
Tunaweza kuchangia.
Nakaa 2,000 kwako.
Sijasema hivyo.
Ai, 2,000.
Ilikuwa point, si point of view.
Hata nduthi ya second hand si ni 30K.
Mnataka kuniweka mahali pabaya na mnajua comment section na ibembelezangi mtu.
Aya, sawa, tupe yako.
Give your answers in the comments.
Sema
Mahari yako inafika. If it were you, ungetoa mahari ya ngapi?
Lakini mimi naona lakini nisiseme kwanza. Sema. Na ukisema vitu zingine hakuna nasimama naenda.
Na uweke pay bill. Sema na uweke pay bill.
Aya, sema.
The fact that yeah.
Nipe simu akisema.
The fact that I am, this is like an agreement that I'm going to live with you for the rest of my life. Aya, number 2,
Na si favor unanifanyia pia, kumbuka.
itakaa ni kama you own me.
Juu basically that's it.
Hey, that's it.
Ndio. Si obviously ukioa huyo bibi ni wako. Like huyu ni demu yangu.
Hey.
Haya. Number 3, you expect me to give you children.
Mi ndio nakupe.
9 9 plus months.
Ah, sawa.
Kwani wewe hutaki? Ati you expect me to give you children?
Ah, sikia.
See, you're also in.
Sikia.
Eh.
Sikia.
Uh-huh.
Haya, una expect nikuzalie. Si ndio? Una expect mimi nakupikia. And of course, I am part of what makes you happy, right?
Yeah.
There shouldn't be at sijui a price that is fixed for me to be paid.
Pia mi una expect ni provide school fees, mi ndio nalipa.
Si watoto ni wako.
Food mi na sawa basi, mbona kuna haja gani?
Ai.
So hapo mnajitoa. Mtoto ni wako.
Sijajitoa honestly, ninawambianga na nishairudia tena kwa hii place. It is not like it is supposed to be ni the man who is paying sijui nini. These things you agree as wife and husband.
Sema yako inafaa kuwa ngapi hivi?
Nini? Amount mi sijui penye wanalipanga.
Hebu jaribu inaweza kuwa ngapi hivi?
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe ngapi?
Kwani ng'ombe moja ni pesa ngapi?
Tuna exchange ng'ombe ngapi?
Kuna hadi 30, 60, hadi 60K.
Ng'ombe moja ni 30K.
Tunapeana ng'ombe 60, tupewe ng'ombe moja.
60K.
Tuseme 60K ng'ombe moja.
Leteni ng'ombe kama 50.
Si funga hiyo podcast tuende.
Unajua na nani wewe? Hebu mni admit St.
Director.
Thomas of Aquinas Seminary.
Ama mnadhani kwa nini napenda
Enda home.
Yeye ni kuwe father.
Wasamburu?
Enda home.
Mnadhani kwa nini napenda?
Enda home. Tafuta Masai basi.
Mbona mni admit yeye ni kuwe father mimi juu kama nyi wote mkikaa hivi sasa.
Bana eh.
So mi what I believe is dowry ya dem inafaa kuwa according to value yake. Kama umesomeshwa, mzazi wako amekutoa kutoka primary, high school mpaka campus, then obviously
Eh. Not just campus. Kuna tu mtu ako na PhD utaenda kulipa milioni 1.
exactly. So ina depend na worth yako.
Hey.
Kama what you're bringing to the table, wewe uko na PhD. Ni sawa uko na PhD, so inamaanisha I'll have to pay more. Na hiyo ni kitu nakubali. Wewe umefika primary unataka nitoe 6M.
Ni valid.
Hiyo
Ni drop out class 6.
ni kutolea 6M wapi?
Uko.
So ina depend na value yako.
Si
What you're bringing to the table is what I'm willing to pay. Ni kama it's just like goods. Sukari kilo moja unalipia 120, nusu hiyo 60. So mi hakuna vile unaweza kuna ni fair transaction according to value yako.
Ah.
Tena skills.
True.
Kama wewe you're a good cook, you are willing to do these duties kwa nyumba, yani just a good wife, so I'll be willing to pay.
You're just a good wife. Eh.
Na sasa hapo kwa good wife tunajua aje, lazima tutest ama tutajua aje tulipe ama tulipe kwanza ndo tujue.
Si, acha nikwambie, before you agree to so usikie, before you agree to marry a lady, ndio maana kuna kuanga na courtship.
Now during this period of courtship,
Si ati nakupata leo ni wewe nataka.
okay, during this period of courtship, do you guys get intimate ama you cannot get intimate?
Personally,
Do you guys get intimate?
in this generation, yes.
Now is it
Tuseme yes tukiangalia na huko. Yes.
allowed?
Yes. Hey.
Is it allowed?
so point yetu ni yetu ama ni yenu?
Ni unaoa kitu najua. But then do you know there's a reason why mnapeangwa marriage certificate hiyo siku ya wedding ndio mnaingia kwa marriage sasa?
Na kazi gani?
Simply because you guys should have already known whatever you're going to do in there. You have known, you have learned. Now mmetumwa field work.
Hapana, according to the Bible, you're not supposed to get intimate with someone unless umemuoa.
Hausikii hiyo sin tumecommit si wote.
Sasa basi tutajua aje the right one. Mimi nitakuchagua wewe, then tukifika huko mbele ni ndo nijue.
Si mnafaa kuwa na time ya kustudy each other.
See, there's what we call courtship.
Sasa ndo nakuja the intimate part.
Like courtship,
The intimate part.
Amkuji into amku.
ukiingia courtship na mtu ni eti umepapa kumuoa.
Nimepurpose kukuoa, si ndio?
Sasa si
Za
But sasa sikia,
okay.
courtship si kukulana.
nimepurpose kukuoa, but sasa hii part ya intimacy, sijui how you are at that point. Nitakuoa, then ikifika mbele kuwa disappointed.
Bye.
So sasa your lack of skills.
Hadi kwa Biblia kuna hawa 12 spies walitumangwa.
Tuka Canaan, si ndio?
Mnakumbuka? Kuna wawili walienda wakarudi na bad report.
Joshua na Caleb.
Hapo anajua. Hapo anajua. We ngori.
Aya.
Alafu kuna hao wengine walikuja na good report.
Acha ni shine time yangu ikikuja.
So basically courtship ni kutumwa. We urudi na good report ama bad report.
Sasa swali ni, will you guys get intimate and it's not allowed? Will you guys get intimate?
Okay, tuseme we haven't gotten intimate, sawa. Tumeoana and then I'm like, wow.
Nifike huko mbele ni regret.
This is not what I ordered.
So hapo ndo shida inakujia.
Sasa utaanza kukosana na mtu.
Kwani mna plan kuoa mapema? Mbona mna
Plus ndio tunaona juu ya nini, juu ya kata zako. Mimi nilidhani uko fiti hapo. Hey.
dem ni dem.
Of course,
Kwa hii generation yetu dem ata pretend, si mko kujuana, ina period ya kujuana.
Nafika hapo napata HP yako ni 0. Yeah.
Dem ata pretend kukuwa mzuri kwa miaka 2, cha muingie kwa ndoa ndio utajua dem anakaaje, tabia zake.
kila mtu anakuanga hivyo, of course.
So ni kitu
We are not married.
Hatu plan.
No one is married.
Mimi kitu inanifurahisha in 6 years takuwa 30.
I am married.
DJ, niwekee gani?
Big up to Blessings Njeri.
Niwekee Forever Young, usifanye chukuchuku.
Whatever. Fanya hivi.
Ah. Ay, ay, ay.
Yeah, Forever Young bana jo.
So anyway, in conclusion guys, hii mambo ya marriage tusikimbilie. Hii story ya marriage ni mdogo mdogo tu itajileta.
Bana.
Juu tukikimbilia hizi stuff tutakuja kuregret baadaye. By the way, usiwe ukiwa mdogo.
Aki, mbona mnaongea mambo ya watakuwa na kuna watoto hapa?
Ukiwa msichana, nani mtoto?
Oh.
Oh, ana ID. Lakini acha alani mapema.
Makosa ni yangu. Makosa ni yangu, nimesahau haki.
Ukiwa wewe ni msichana, achieve hiyo kitu. Pata PhD yako ndio ulipiwe mahari yenye inatosha.
In other words, weka life yako value.
So set your goals first, achieve goals zako ndio. By the way, unaona kama sahii ukiolewa value yako ni less, but pata degree yako, pata PhD yako.
Masters.
That makes you look more attractive.
Oh, bana.
Ah,
Okay, oh.
Okay.
just live the best version of yourself before you get found. Before you are found.
Hata mwanaume akikuja kuargue hiyo dowry inakuwa tu ana argue na kitu ina make sense.
Namuuliza uko na PhD? Uko na mashamba?
Ah, basi pole.
Mimi unaleta certificate zako
Ishie hapo.
Bas.
ndio mna argue vizuri.
Conversation. Anyways, guys, umekuwa watu sana.
Thank you for those people who are supporting us.
Yeah, tuende pale YouTube.
We love you so much, guys.
Really?
Yeah,
Hey, we love you so much. Msubscribe.
Msisahau kusubscribe.
Mtu follow pale TikTok 28 Life Beats. You know.
Yeah.
Hey.
see you next time, guys. And remember, if she has got two eyes, that means she can see
To like, share.
So guys.
two guys.
Aya, we are out.
Peace.
Awe kuenda tunaiba.
Hey yo, love, hey yo, love, hey yo, love.